On to the next one kwenye E-News kubwa kuliko ni Chris Mziwanda. Huyu bwana ni mwanamitindo lakini pia mwigizaji, yes, kutoka Bongo Movie tunamjua, eh? Yeah. Sasa anazungumza na E-News ya East Africa TV, anasema kwamba muonekano wake unafanya aonekane ni kijana ambaye analelewa which is ana hizo mambo kabisa, kwa sababu ana biashara ambazo anazifanya, akae mbali na watu ambao wamemzidi umri. Lakini kingine pia amekizungumza kusema kwamba yeye anamuogopa sana Mungu, yani kwa hiyo hawezi kuwa kwenye hizo mbanga kama jinsi ambavyo muonekano wake umekuwa ukimwangusha kwa baadhi ya watu kwa na comment kama hizo. Ya ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News. Chris Mziwanda.
Hujawahi kukaa ukatafuta kwamba mimi saizi nataka niwe star, nataka niongelewe, nataka nikipita mahali ninyoshewe vidole, ulijikuta tu wewe ni star,
Hapana, hapana. Hapana, hapana, of course, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu kizuri always waga kinajiuza, hakijifichi.
wewe ni mzuri.
Obvious, mimi mama hot cake, wewe unanionaje? Kwa hiyo
Hapo kwenye hot cake, huo hot cake uko kwenye nini mzee?
ninachojaribu kizungumza kwenye kila kitu hot cake, yani hiyo namna ambavyo mimi nimeweza kukuambia sasa hivi ni kwenye namna kazi zangu ninavyoziwasilisha, namna projects ninazozifanya, nafanya kwa moyo wangu wote, nafanya kwa passion, you get it? Nafanya kwa vitu, yani kwa moyo, ili kusudi najua kazi hii na inuiage, inabidi niletee kazi nyingine mbele. Kwa hiyo naifanya kwa kiwango ambacho kwa umakini, I can say that. Yeah.
Unafanya maombi unapokuwa unafanya kazi fulani ili kuletee kazi nyingine.
Watu wasichokijua, Chris Mziwanda ni mtu ambaye ana hofu sana Mwenyezi Mungu, anaijua dini pia. Kuachana na personality, kuachana na namna tunavyokutana na watu tofauti tofauti, lakini wanasema kila mtu siku ya mwisho atakuwa na mzigo wake. Kwa hiyo Mungu wangu ni mkubwa, Mungu wangu ni mnene, Mungu wangu ni bonge. Kwa hiyo ananiwezesha na mambo yote. Kuna muda waga na utenga wa mimi na yeye kuwasiliana.
Okay. Pamoja na hizi tattoo zote na nini, lakini tuna hofu ya Mungu.
Amna, wanasema imani yako siku ya mwisho.
Umeharibu hekalu la Mungu hapo ujue.
Hapana, sasa angalia, soma hapa.
Sawa, ila ile hekalu ile, eh?
Hapa nimeandika God over everything, Mungu juu ya yote. Hapa nimeandika mistari yake kwamba nitafanya yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni Mungu pia. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama hivi vitu vinaweza vikafanya usione pepo. Ni moyo, nafsi yako. Mwenyezi Mungu anajua nia yako ni nini. Hata kama ukataka kusaidia afu ukashindwa kusaidia, ila alishaiona nia yako ulikuwa unataka usaidie. Ya hiyo yeye anainunua.
Hivi ni kweli kwamba wewe na wewe unanunuliwa?
As in how?
Wamama wa mjini nasikia mambo ni mengi.
Amna, unajua
Hiyo ila unaisikiaga.
obviously ujue
Chris analelewa.
jamii imejawa na rumors. Jamii imejawa na story ambazo ni uvumi, umeelewa?
Hauna ukweli. Ila na wewe unasikiaga kwamba unalelewa.
Yes, kwa hiyo obvious nasikiaje pia.
Ila hujawahi kulelewa.
Hapana, mimi by the way watu wasichokijua, mimi kazi zangu ninazozifanya zote zinajulikana.
Okay.
Umeelewa? Mimi ni mwanamitindo, ama film actor, ni mfanyabiashara na kazi zangu nimezoea kuzipublish kwa huko kote mimi napata kipato. Sasa naenda kupalangana na watu walionizidi umri, natafuta nini? Kwani unavyoniona mimi na shida shida? Sababu anaenda kufanywa hivyo maana yake atakuwa ana shida, hawajishughulishi, lakini mimi am a hustler. Na all of people do know that kwamba mimi ni
Chris, kwa hii sanaa yetu hapo tuna macho matatu swini. Ndio hilo toka pro nini inaitwa?
13 Pro Max
Gari gani tunamiliki?
BMW.
Kwa haraka haraka hapa tuna kama kiasi gani?
No, I can't say.
Hamna mkono wa mwanamke kwenye mafanikio yako.
Hapana, hapana. Mimi sinatafuta mwanamke, labda mama yangu mzazi, kwa sababu amekuwa ni mwanamke ambaye ananisupport sana kwenye kila hatua anayoifanya kwenye maisha yangu.
Okay. Ila wa kukuhonga hayupo.
Sasa unaniongaje mimi mwenyewe tajiri? Mimi mwenyewe tajiri na uwezo, I can afford my life. Why yani nipewe hivyo? Kwa sababu umaarufu na mambo mengi. Unapo kinga mkono kupewa, jua kwamba itakuja itakukula baadaye. Utakuja kuimba, utakuja kuharibu reputation yako na nini. Sasa kwa nini ufanye hivyo na unajishughulisha? As long as labda unless otherwise labda ningekuwa labda sijishughulishi, sifanyi kazi, silipwi, nalipwa hela nzuri kwenye film acting, nalipwa hela nzuri kwenye wanamitindo, naingiza kipato kizuri kwenye biashara zangu na mission zangu nyingine ndogo ndogo, napata pesa, nahangaika huko natafuta nini?
Sijasikia ukitaja music video hapo.
Si ndo hizo kwenye kazi zangu za wanamitindo. Yeah, wanamitindo nafanya kwenye kuvalishwa, wanamitindo nafanya pia kwenye nyimbo za wasanii wakubwa. I get paid.
In your life hujawahi kulelewa.
Hapana, ever in my life.
Hujawahi kupata mtu akakuhonga hela ndefu?
Hapana, ever in my life. Kwanza na
Kwa nini unazushiwa?
okay,
Labda unalamba sana lipsi ama unatoka nao sana out.
okay, ngoja niseme hivi, sawa. Imekuwa hizo rumors labda zinakuwa zinaenda kwa sababu most ya vijana ambao wanapenda lifestyle hiyo wana muonekano kama mimi, sawa, wana mionekano kama hii. Sasa huu muonekano ni kwenye namna tu ya kujipenda. Mimi ni msanii, huwezi ukasema eti kwa nini umetoboa hereni au kwa nini umejichora tattoo. Mimi ni msanii, umeelewa? Hichi ambacho unachokiona au this good look unayoiona ndio kinachoniingizia mimi pesa, ushanifahamu? Kwa hiyo sasa utofauti wa kwangu mimi na wao ni nini? We get the same look, lakini hatupo kwenye njia moja ya utafutaji. Mimi tukisimama na hao watu ambao hiyo ndo misingi yao ya kuishi, hata tukisimama na hivi vitu hivyo utaona the different.
Walelewaji,
I'm different with them.
kuanzia mavazi mpaka muonekano.
Sasa anayeelewa aweza kana maisha makubwa kama haya. Umenielewa? Unless otherwise huo unajishughulisha. Mimi
Una muonekano wa kulelewa lakini hulelewi.
umenikoti vibaya. Nina muonekano wa wale watu wanaosemekana kwamba wanaishi hayo maisha, sawa,
Ya kulelewa.
ambao shughuli zao pia hazifahamiki, hazitambuliki, sawa? Lakini mimi shughuli zangu zinatambulika, mimi shughuli zangu zinaonekana.